Sababu ili tatizo lilivyoanza baada ya kuchimba mtaro hapa hivi, ndio yale maji sasa yakishajaa kule, ina maana kule hayatembei, yakishajaa kule uoga yanatemea huko, umeona. Lakini sasa ndio hivyo yani, sasa hamna kinachofanyika yani. Kuna siku mvua ilinyesha kubwa sana, ilijaa tena kama hivi, ina maana hapa tulisema tuende kwa mwenyekiti tukampe taarifa, alipewa taarifa na hisi, lakini mpaka na leo hii hamna kinachoendelea zaidi ya hivyo. Ndio maji ndio unavyoyaona hivi. Mimi ninachoona changamoto kubwa ni huu mtaro hapa, nahisi kwa jinsi ulivyotengenezwa, nahisi ndio imekuwa changamoto, kwa sababu haishushi maji kwa kasi. Ingekuwa ile maji ingekuwa inashuka kwa kasi, haya maji singekuwa yanajaa huku, kwa sababu maji huwaga yanajaa pale mpaka yanavuka upande wa pili. Kwa hiyo ina maana yakijaa hivyo ndio maana yanacheulia huku. Kupita yenyewe gari hapa, mteja akija kama hivi, ukimpitisha hapo inakuwa changamoto. Kwa hiyo mtu mwingine hapendi sehemu kama hivi, kwa anaona kama vile ataharibu gari lake.
Hili ni la muda mrefu, na kwa sasa hivi kwa miaka miwili hii hapa, chanzo kikubwa ni baada ya kujengwa ule mtaro. Ulivyojengwa ule mtaro ukawa unatuhamisha maji, baada ya kusafirisha maji ukawa unasimamisha maji. Kwa hiyo maji yakijaa kwenye mtaro kama sasa hivi hivi, mkienda pale kwenye mtaro mnakuta maji yamejaa, yanakuwa kama karo, sio mtaro tena. Kwa hiyo maji yakijaa kule yanapita kwenye karavati yanarudi huku kwenye shughuli zetu. Na issue kubwa ndo kama hivi uzalishaji sasa hivi tunakwama uzalishaji. Na baadhi ya vitu vikikutwa labda mkikutwa mmeshazalisha vitu kwa muda ule ule havijakomaa, unakuta vitu vinaharibika, tofali zinaharibika, unakuta vitu vyepesi kama hivi, saa zingine maji yakijaa kama hivi, mbao hizi zinaondoka na maji. Vitu vingi vingi vyepesi vyepesi hivi. Saa zingine mpaka magari haya tunalazimika. Juzi juzi hapa magari yote mawili, tuna magari ili hapa na ile pale, magari yetu yote maji yaliingia kwenye exhaust, inabidi tugharamia tena kuanza kushughulikia magari na mashine kama hivi unavyoona pale, mashine ile pale, mota zote mbili zilizingirwa na maji. Na mpaka hivi tumeshazifungua, ziko ndani zinakaa tu, hazina kazi tena, inabidi tutafute mota nyingine. Na hapa cha msingi kinachotakiwa hapa ni mtaro, mnatakiwa mtaro mwingine wa upande wa pili, au mtaro ule uboreshwe. Ukishaboreshwa ule mtaro, kama maji yanatoka huko yanatembea tu moja kwa moja, tatizo hili haliwezi kuwepo tena.
Fanya kazi, unaona kero kama hii ya maji, mtu anaweza kafanyaje kazi? Hata kama ni mteja akija hapa, si unaona hawezi kunani, huwezi hata kupakia nani matofali.
Shughuli.
Hiyo saa nyingine mpaka maji yanaingia ndani. Si unaona sehemu umeshaenda kama huko, maji yamejaa.
Mimi kwa jina naitwa Omari Hamisi Bangababu. Mtaa wangu ambao mimi ni mwenyekiti unaitwa mtaa wa Relini, tuko kata ya Kizota. Wananchi hao wameshafika ofisini kwangu pale ofisi ya mwenyekiti wa mtaa kulalamikia swala la kwanza hili. Wameshakuja kuripoti kwamba mvua zinaponyesha na mvua za msimu huu ni mvua kubwa, wanakuja kuripoti ofisini kwangu na kuja hapa naliangalia tukio, kweli wanaathirika wananchi hawa. Na kutawama kwa maji haya imesababishwa na mfereji ambao uko upande wa kaskazini. Ule mfereji ulivyojengwa kidogo, ile slope au mtiririko wa maji haukuwekwa unavyotakiwa. Kwa hiyo maji yanapotoka kule, badala ya kutiririka yanavyotakiwa, yanarudi hapa yanajaa. Na siku za nyuma ilikuwa sio hivyo, ilikuwa maji yakifika hapa yakienda kule kabla hujajengwa ule, maana kulikuwa na yaani haijatengenezwa inavyotakiwa. Umeona, maji yalikuwa yanatiririka na kwenda, lakini ulivyotengeneza tu ule mfereji, nafikiri kuna swala la kiufundi hawajalizingatia. Kwa hiyo maji yale yanayotoka kule yakifika pale yanakuja huku, umeona, kwa sababu yale yana pressure kubwa, kwa hiyo maji yanakuja kukaa hapa, kwa hiyo yanasababisha hapa kuwa na mkusanyiko wa maji na athari ambazo zinajitokeza kwenye wakazi wa hapa zinaonekana ziko wazi, umeona eh? Sasa wanalalamika wananchi, wanapiga kelele, na ukiangalia kwamba hao ni wananchi, karibu tozo zote za serikali wao wanachangia, umeona eh? Wameshafika ofisini kwangu, tukashirikiana nao. Nilikwenda paka TANROADS pale nikamwona Engineer Salehe. Salehe akanipa kijana wake ni mtendaji wa pale TANROADS, tukaja tukaangalia eneo hili na kweli wakabaini kweli kuna shida. Wakawa wameplani kwamba watengeneze mfereji unaoanzia, kuna eneo moja hapa mbele tu kuna inaitwa bango la Kikwete pale. Umeona ule mfereji upite hapa ndio kaungana na mfereji ambao uko pale mbele ya Nduvini.
Kwamba wakitengeneza mfereji ule tatizo la hapa litakuwa limekwisha. Basi kwa tumemaliza tukawaachia wafanye shughuli hizo, lakini kwa bahati mbaya hizo shughuli hazijafanyika. Nilivyoenda kuona mara pili, Injinia Swaleh akasema wana mpango wa kutengeneza barabara kuanzia four hapa kwenda paka Nala, njia mbili. Kwa hiyo akasema kama watatengeneza mfereji huo kwamba atakuwa matumizi ya pesa yatakuwa sio mazuri. Kwa hiyo tusubiri kwamba huo mpango utakapofanyika basi tatizo la maji hapa litakuwa limepungua. Gari hapa paka kuna niseme mwekezaji au mpangaji alikuwa hapa, alihamisha vifaa vyake, alitoka hapa akahamia upande wa pili kwa kuona hapa kwamba hawezi akafanya kazi, vifaa vyake vinaharibika. Kwa hiyo ripoti za kuathirika zimetufikia ofisini pale. Naomba serikali walione swala hili kwa umuhimu wake, wachukue kabla ya maamuzi au ile plani ambayo walionayo, basi waje na plani ambayo ya kuwasaidia wananchi hao wasiathirike. Hilo ndio neno langu la mwisho.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.